Kwanza mimi nashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa sababu Mungu ametupa afya njema, Mungu ametupa maisha mazuri, na Mungu kila siku anaendelea kutulinda. Tunashukuru nchi yetu ya Tanzania, tuna amani, tunaendelea vizuri. Na tunashukuru rais wetu anaendelea kufanya kazi, na rais wetu ameendelea kutuongoza vizuri katika nchi yetu ya Tanzania, nchi yenye amani tele, nchi iliyo na utulivu. Tuseme katika nchi zote za Afrika, nchi yetu ya Tanzania Mungu ametusimamia na Mungu anatutia nguvu. Ndio maana anasema siku zote tunaendelea kumwombea rais, na naomba watu tuendelee kumuunga rais wetu, tuendelee kuwa na nguvu kwa rais wetu. Tusikubali rais wetu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, watu kuandika andika mtandao. Nimeona kwenye mtandao, ndio maana nataka niongee kubadilisha watu kuwapa sekta tofauti tofauti. Hiyo ni kitu ya kawaida tu. Kubadilisha eti mtu ametolewa Ikulu amepewa ukuu wa wilaya ni sawa. Tena nasema rais ana huruma. Je, angemtoa kwenye msaidizi, angemtoa Ikulu au msaidizi wake aache kumpa cheo, singekuwa mbaya sana. Lakini amemwonea huruma, amemtoa kwenye usaidizi wake akampa ukuu wa wilaya. Sasa nimeona mtandao inaandika mambo mengi, sijui ameshushwa cheo. Sasa angemtoa alafu asimpe. Wangapi wametolewa hawana cheo? Kwa hiyo tunasema rais wetu Samia Suluhu ana huruma. Ndio maana ameamua kumpa huyu ukuu wa wilaya. Huko ukuu wa wilaya aliyopewa ni sawa, kwa sababu bado anakimbia na bendera. Kwanza pale alikuwa akimbia na bendera, lakini sasa atakwenda kufunga bendera. Kwanza Mungu, nasema rais, mimi nakupongeza kwa mabadiliko hayo, ni vitu vya kawaida. Lakini nimeona mtandao, hapana. Sisi tunaoandika mtandao tuwe na mipaka sasa. Kubadilisha ni maamuzi wa kiongozi aliyopo, anaweza kubadilisha wakati wote, na washauri wake ndio wanamshauri. Sasa nimeona mtandao amebadilisha, hapana. Mtu akiwa ana cheo, hata awe mkubwa, mtu ambaye abadilishwi ni rais. Lakini rais ana uwezo kubadilisha mtu yoyote na kumpeleka sehemu yoyote, kwa sababu rais ndiye anafanya nao kazi, anawajua. Kwa hiyo naomba tu watu wa mtandao wasimshambulie rais, kwa nini amebadilisha, amemweka kwenye cheo kidogo. Sasa nyie angembadilisha simpe cheo, lakini amebadilisha, amepeleka huko wilaya, wengine sijui naibu waziri. Acheni rais wetu afanye kazi. Rais sasa hivi anafanya kazi vizuri na tuendelee kumsemea, kwa sababu sisi tunajua rais yupo na yuko mzima. Tuendelee kuwa na ushirikiano katika nchi yetu Tanzania, tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee kuwa tumseme rais wetu wa Chama cha Mapinduzi, na tuendelee kumheshimu rais kwa kazi anazofanya na watu wake na wasaidizi wake. Kwa hiyo kubadilisha sio sababu, msimshambulie rais. Ndugu zangu, cheo ni dhamana. Mtu yote anaweza kukaa nje, lakini kesho unaweza kumsikia amewekwa sehemu yote, na mtu aliyopo saa yote anaweza kutolewa. Ndio maana tunasema cheo ni dhamana. Kwa hiyo saa yoyote mingine yoyote inaweza kutokea, hata mabadiliko yoyote. Lakini tunampongeza rais wetu, hata anaposafiri anakwenda kutafuta pesa inayosaidia Tanzania, inayotuletea maendeleo. Acheni mambo yenu ya kusema sema. Akisafiri anakwenda kusaidia mambo ya Tanzania. Kule akienda akipewa pesa yote, atumepewa msaada ni ya kusaidia nchi yetu ya Tanzania. Sio kwamba anachukua pesa anapeleka mfukoni wake. Anaangalia wananchi wake wa Tanzania. Anatutengenezea barabara, anatutengenezea elimu, anatutengenezea mambo ya afya, anatutengenezea mambo ya maji. Kwa hiyo akienda huko sisi tunashukuru, tunapata. Ndio maana anasema anataka kwenye kazi yake mambo ya maji yaishe kabisa. Maana ametuletea vituo vya afya vingi sana, ametuletea mazahanati vingi sana na hospitali zimeboreshwa. Kwa hiyo naomba tu tuendelee kumuunga rais, tuendelee kukaa naye, na Mungu wa mbinguni aendelee kumsimamia, na Mungu wa mbinguni aendelee kumtia nguvu. Tuendelee kumuunga rais kwa nguvu zote. Wananchi wa Tanzania tuendelee kumwombea rais wetu kila siku na kila saa. Na haya mabadiliko sio ni dhamana. Saa yoyote rais anaweza kuamua kubadilisha anavyotaka. Asanteni sana.